Na Biblia inasema mtu akiniamini mimi, mimi na Baba tutakuja kuweka makao ndani yake. Na maana ukiwa na Yesu ndani hakuna nyota kuchafuka. Ni mpaka wamchafue Yesu Kristo kwanza ndio destiny yako iweze kuharibika. Kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu na ukakabidhiwa vitu, lolote unalolisema kwako linageuka kuwa maombi au mawasiliano. Na waliofanikiwa wote hawana vichwa viwili wala miguu miwili, ni binadamu kama wewe. Kwa nini wewe usifanikiwe? Umemkosea nini Mungu wewe usifike mahala Mungu anataka? Wabaya wako watakuja kwa njia moja, kwa njia saba watatawanyika. Oh, hallelujah.
Neema ya mafanikio, nguvu ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you.
Bwana usiyelala, wewe ni Jehova usiyelala, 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 usiyelala. Wewe ni Baba,
Wewe ni Baba
usiyelala,
usiyelala.
Wewe ni Jehova, usiyelala,
Wewe ni Baba usiyelala,
usiyelala, usiyelala, usiyelala, usiyelala. Oh, wewe ni Baba, usiyelala, Oh, wewe ni Jehova, usiyelala, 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 usiyelala.
Wewe ni Baba usiyelala. Usiyelala,
Wewe ni Baba, usiyelala,
Wewe ni Baba usiyelala.
Wewe ni Jehova, usiyelala, usiyelala Baba, usiyelala, usiyelala, usiyelala.
usiyelala,
Mpe Yesu makofi ya nguvu, haleluya. All I need is you.
All I need is you. All I need is you, Lord. Is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord. Is you, Lord. All I need is you. All I need is you,
Baba Mungu, asante katika jina la Yesu. Wakati huu tunaenda kusikiliza neno lako, tunaomba fungua macho na masikio ya kiroho tukapata kupokea lile ambalo umetuandalia katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote tuseme, mpe Yesu makofi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Prophet ametangulia kusema kwamba God dream is bigger, bigger than you, than ours. Kwamba ndoto za Mungu ni kubwa, ni kubwa kuliko ndoto zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwamba haijalishi unapitia jambo gani, lakini lile ambalo Mungu amelisema kwenye maisha yako lazima litafanya nini? Litatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa message yangu ya leo ni hii. Mungu anayetangulia mbele yako atapigana kwa ajili yako. God who goes before you, he will fight for you. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anayetangulia mbele yako atapigana kwa ajili yako. Inawezekana kabisa kwamba kuna ahadi za Mungu kadha wa kadhaa katika maisha yako, na sio inawezekana kwamba kuna ahadi za Mungu katika maisha yako umekuwa ukizitarajia kwa muda mrefu, na yamkini ikafika mahala ukaanza kuona neno la Mungu kama dini, yani umelizoea kwamba this is how we do. So we should go to church just to sing. Twende kanisani tuimbe, turuke, turudi nyumbani as usual, as normal. Labda nikwambie, neno la Mungu likisemwa, neno la Mungu likitoka katika kinywa cha Mungu lazima litimize mapenzi yake. Na siku zote ahadi ya Mungu inakuweka wewe kuwa hai mpaka kusudi la Mungu limetimia. Mwana wa agano anatunzwa na kusudi la nani? La Mungu. Na ndio maana ndani ya agano watu hawafi vijana. There is no such kind of premature death. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya agano hakuna mauti ya ujanani. Na ndio maana kwamba lazima kusudi la Mungu lifanye nini? Litimie. Ukiangalia katika watumishi wa Mungu wote waliishi above 100 years. Yaani watu ambao waliitwa na Mungu kufanya kazi ya Mungu waliishi zaidi ya miaka 100, kwa sababu ndio mkataba wa Mungu na mwanadamu kwamba ataishi miaka 120. Kwa zaidi ya hapo mtu hatakiwi kuwaza jambo lolote zaidi ya kusudi la nani? La Mungu. Na hatusemi kwamba katika hali hii huwezi kupitia jambo au challenge au mapito katika hali fulani ya ugumu. Hii ipo. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati inasemaje? Tuliposafiri katika jangwa kuu la kutisha tuliloamuliwa na Mungu. Kwamba walipita kwenye jangwa kuu la kufanya nini? La kutisha kama Mungu alivyowaamuru. Na unaelewa jangwa hakuna provision. Kwenye jangwa hakuna maji, hakuna chakula. Lakini Mungu aliwaweka wana wa Israeli mpaka wakamaliza jangwa na wakatokea katika nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikwambie hivi, hata kama ukipita jangwani, hata kama utapita katika hali ya ugumu, lakini Mungu atakupa chakula, atakupa nguvu mpaka utatokea katika nchi nyingine ambayo Mungu ameikusudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana mtu aliyeokoka hapiti jangwani kwa kutaka yeye, isipokuwa Mungu amefanya nini? Ameruhusu. Na Mungu akikuruhusu kupita jangwani, nguzo ya moto na wingu vinafuata kukuongoza wewe, hata acha uangamie katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Lakini hebu nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati Sura ya kwanza mstari wa 30 mpaka wa 32. Nataka kuweka kitu cha msingi hapa kidogo.
Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza 30 na 32. Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania.
Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakaye wapigania. Endelea.
Kwa mfano wa yote aliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu.
Kwa mfano wa yote aliyowafanyia huko Misri kwa macho yenu.
Na huko jangwani ulipoona alivyokuchukua Bwana.
Na huko jangwani ulivyoona alivyokuchukua nani? Bwana.
Bwana Mungu wako. Kama mtu achukuavyo mwanawe.
Ndio, ndio.
Njia yote mlioiendea hata mkafikiria mahali hapa.
Ndio.
Lakini katika jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu. Amen.
Mungu anayetangulia mbele yako ndiyo atakayekupigania. Labda nianze kusema hii. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sio sheria, ni agano kati ya wana wa Israeli na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Kutoka, wana wa Israeli walipewa amri 10 za nani? Za Mungu. Lakini katika Kumbukumbu la Torati Mungu akaweka agano na wana wa Israeli. Akawapa instruction kwamba mkitaka kutembea katika mafanikio na kufaidi matunda ya ukombozi wenu, haya ndiyo mtakayofanya nini? Mtakayoyafanya. Na Moses akaanza kuambia kuhusu Kumbukumbu la Torati. Maana yake ni nini? Kumbukumbu la Torati lilijumuisha mambo ya wana wa Israeli waliopitia wakiwa utumwani na Mungu alivyowatoa katika Misri. Na lengo la agano hili liliwekwa kwa sababu moja tu, ili kusudi wana wa Israeli waishi katika hayo, lakini wawafundishe na watoto wao na watoto wa watoto wao kutunza kizazi cha kumwabudu nani? Kumwabudu Mungu. Na ukisoma katika Kumbukumbu la Torati, kwa nini Mungu akaamua kuweka kitu kwamba Mungu akaamua kuweka sherehe? Akaweka nini? Sherehe ambazo hizo sherehe ikifika, wanapokula na kunywa, ili kusudi hawa wazungumze, kwa nini leo tunasherehekea? Tunasherehekea kwa sababu moja, Mungu alitutoa wapi? Katika nchi ya Misri, akatuvusha jangwani, tukapigana na adui zetu, na leo tuko kwenye nchi ya nini? Ya ahadi. Kwa hiyo wakawaambia watoto wao kwamba hata mnayopitia nyinyi wakati huu sio mageni. Mungu aliyetutoa nchi ya Misri akatuvusha katika Yordani, akatuingiza katika nchi hii, bado anaweza kutuokoa na matatizo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio Mungu akaweka sherehe. Ilikuwa nasema kwamba ni feast of, kulikuwa na mwezi wa kula. Umeelewa? Sasa watu wa dunia wamezibadilisha hizi sherehe wakaziweka kwenye majina kwa sababu ya kumbukumbu ya dhambi zao. Wakabadilisha wakaweka fiesta, lakini kwenye Bible inasema ni feast. Si umeelewa? Kwa hiyo ile sherehe ya fiesta inapofanyika kila siku inawakumbusha ni jinsi gani vijana wanaweza wakatenda dhambi vizuri zaidi. Kwa sababu wanapokwenda pale wanaenda kulewa na kunywa na kufanya mambo mengine. Lakini Mungu aliweka sherehe kwa sababu ya nini? Ya kuzungumzia wokovu wa wana wa Israeli, kuwatoa katika nchi ya Misri na kuwaleta katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukisoma zaidi, labda nikupe andiko jingine. Ukisoma zaidi katika Biblia, Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaendelea. Ukisoma vizuri katika Biblia, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10, nisome.
4 mstari wa 9 na wa 10, neno la Mungu linasema, lakini jihadharini nafsi yako, lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako,
Ndio. Usije ukayasahau mambo yale uliyoona kwa macho yako.
Yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako.
Ndio.
Bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia nikusanyie watu hawa, nami nitawasikizisha maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote watakazoishi duniani, wakapate na kuwafundisha watoto wao na watoto wao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapate kuwafundisha watoto wao na watoto wao.
Wow.
Yaani kusudi la Mungu, kusudi kubwa la Mungu. Nitakueleza huu mstari unamaanisha nini, kwamba Mungu anayetangulia mbele yako atapigana kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la Mungu, anataka kutunza kizazi cha watu watakaomwabudu nani? Mungu. Ndio maana tunakuja kujifunza maneno haya kukueleza kila siku kwamba unavyotaka kuenjoy favor ya Mungu, unapotaka kutembea katika wokovu na uzima na afya, unapotaka kutembea katika utajiri unaoutaka, cha msingi ni kuhakikisha kwamba unakaa katika neno la Mungu, lakini usisahau hata jambo dogo ambalo Mungu amekutendea katika maisha yako. Ndio maana Mungu akamwambia wana wa Israeli, msije mkayasahau mambo haya mliona kwa macho yenu wakati nawatoa katika nchi ya Misri, nilipopigana na wafalme mliokutana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipopasua bahari ya Shamu mkapita. Sasa mtakapoingia katika nchi ya ahadi, jihadharini msije mkayasahau haya, muwaambie watoto na watoto na watoto wa wana wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja nikwambie, mtu yoyote anayesimama kuzungumzia neno la Mungu kwa watu na kuambia watoto, Mungu atamlinda na atampa favor na ataprovide vitu vyote anavyovitaka, atampa afya. Hata kama angekuwa anaumwa ugonjwa wa kufisha, lazima Mungu atamponya, kwa sababu Mungu anaangalia kusudi, haangalii mwili huu ulionao, anaangalia kusudi ambalo liko ndani yako kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msije mkasahau mambo haya, muambie watoto na watoto wa watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee mstari mwingine huu kabla sijaenda kuunganisha. Nisomee Kumbukumbu la hilo la Torati sura ya 6 mstari wa 7. Mungu anayetangulia mbele yako atafanya nini? Ndiye anayekupigania.
6 mstari wa 7, Kumbukumbu la Torati, neno la Mungu linasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii,
Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii.
Na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
Na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo.
na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo.
Amen.
Utembeapo njiani, ulalapo na
Uondokapo.
uondokapo. Sasa hili lilikuwa ni agano Mungu alilopa wana wa Israeli kwamba mnataka kufanikiwa, mnataka mtembee katika afya, mnataka mtembee katika nguvu za Mungu. Sio maneno matupu, sio yale maneno ambayo tunaweza tukajitengenezea sisi, lakini lazima yatokane na maagizo ya Mungu kutoka katika neno la nani?
Mungu.
Kutoka katika neno la Mungu. Japokuwa jambo hili linaweza likawa gumu kwa mwanadamu, na ni gumu kweli kwa mwanadamu pasipokuwa msaada wa nani? Wa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Ni jambo gumu sana, kwa sababu wanadamu siku zote tunapenda vitu vya haraka haraka, na shetani pia ni mtu wa haraka haraka. Kwa hiyo ukitaka vitu vya haraka haraka lazima utaangukia katika mkono mwingine, kwa sababu shetani anapenda nini? Anapenda shortcut. Na hata alitaka kupindua serikali ya Mungu kwa shortcut. Japokuwa kwa Mungu huwezi kushindana naye. Sasa ukiingia katika vitu vya haraka haraka ni rahisi sana kuangukia katika mkono mwingine. Lakini Mungu anasema lazima ujifunze neno lake, ulitafakari ulalapo, uingiapo na kufanya nini? Na utokapo. Sasa Mungu aliwaambia Wanaisraeli, wakati Mungu amewaambia kwamba enendeni mkaimiliki nini? Mkaimiliki nchi. Na wana wa Israeli wakapeleka wapelelezi kutaka kujua kwamba je, hii nchi ikoje? Na cha ajabu walipofika kule wakakutana na watu wakubwa kuliko wao. Si umeelewa? Wakakutana na mabaunsa, watu wenye nguvu kuliko watu wao. Kwa hiyo waliporudi nyuma kurudisha habari, wakasema ile nchi kweli ni njema, ina maziwa na asali, lakini hatuwezi kuingia kwa sababu wale watu ni wakubwa na sisi tumejiona kama ni mapanzi. Hatuwezi kuingia. Na kweli katika akili ya kibinadamu huwezi kuingia na huwezi kufanikiwa kabisa kwa nguvu zako. Sasa Moses akasema, Bwana Mungu anayetangulia mbele yenu ndiye atakaye Wapigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kweli najua hao watu ni wakubwa kuliko nyinyi na ukuta wa Yeriko ni mkubwa, hamwezi kuubomoa, lakini kwa Mungu hiyo sio shida, kwa sababu Mungu akitoa ahadi na akatoa agano lazima litimie. Cha msingi Mungu amesema nimewapa nchi ya ahadi, mtaingia. Jinsi gani ukuta utabomolewa hiyo sio juu yako, lakini cha msingi Mungu amesema wewe utafanya nini? Utaingia. Kwamba Mungu anakupigania, anayetangulia mbele yako ndiye anayefanya nini? Anayekupigania. Najua yamkini kuna mambo ambayo yamekuwa magumu, inawezekana kuna ugonjwa ambao unaonekana kabisa kwa akili za kibinadamu hauwezekani, inawezekana kuna biashara zako zinaonekana zimeyumba kwa akili za kibinadamu haziwezekani, lakini leo niko kukwambia kwamba Mungu aliyetangulia mbele yako yuko kwa ajili ya kutengeneza njia, yuko kwa ajili ya kurekebisha kila hali, yuko kwa ajili ya kuhakikisha mambo yote yanakuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa akili za kibinadamu haiwezekani. Mungu anasema kwamba ukiniacha nitakuuza utumwani kwa watu wasionijua, wakutese mpaka utakapojua kwamba mimi ni Mungu, urudi kunililia tena. Umenielewa? Nitaachilia watu makatili ambao hawanijui, watakutesa mpaka uulize Jehova yuko wapi? Maana ukishaingiza mguu kwa Mungu katika madhabahu ya Mungu na ukasema Yesu ni Bwana, hakuna kufanikiwa nje ya madhabahu. Ukiondoka kwenye madhabahu, mapigo ya tauni yatakufata, umaskini utakufata mpaka useme Jehova yuko wapi? Na ndio maana ukiokoka usijidanganye, usijidanganye utafanikiwa nje ya wokovu. Nje, yaani ukishasema Yesu ni Bwana, ukishasema tu kwamba mimi ni mlokole, kuisha maneno. Ukisema tu kwamba Yesu ni Bwana, Mungu hata kuruhusu uondoke kwenye madhabahu yake ukafanikiwe kwa shetani, jina lake litatukanwa kwamba yeye sio Mungu wa kweli. Kwa Mungu yuko radhi amtajirishe mganga wa kienyeji akutese kwa mapigo mpaka utakapojua kwamba Mungu ni Mungu, ukalia kwake, halafu oh, haleluya. Sijui umenielewa? Na ndio maana siku zote nawaambiaga watu, ukishaokoka usifanye mistake yoyote ya kujifanya wewe uko smart kuliko Mungu. Hii ni covenant, ni agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaingia kwenye agano, mawili, ulifate agano au nje ya agano upigike. Sijui umenielewa? Lakini umenielewa? Usijidanganye sasa hivi umeokoka ukatoka ukapigiwa ramli ufanye biashara, biashara zako zote zita collapse. Kwa sababu gani? Unamshirikisha Mungu. Mwangalie Sauli, baada ya kutokusikia sauti ya Mungu akaenda kwa mganga wa kienyeji, halafu Mungu akamtumia mganga wa kienyeji akasema, je, si wewe mfalme? Na Mungu akatoa neno kwamba hakika hautaishi. Mganga wa kienyeji akazungumza yale. Ndani ya Mungu ukishaingia, ukitoka, ukiachana na maagano ya Mungu, hakuna jinsi ya kusaidika. Mungu akamwambia wana wa Israeli, haya ndo mtakayofuata, halafu mimi nitatangulia mbele yenu, nitapigana kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikusomee hata sasa, twende kwenye Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya bado tuko kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliposema tu kwamba Yesu Kristo ni Bwana, uliposema tu kwamba mimi nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana, ngoja nikuonyeshe. Haleluya. Na ndio maana ni vizuri kukaa chini ukajifunza neno, ukajua uko kwenye position gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 26 mpaka 28. Nataka nikuonyeshe.
Mathayo sura ya 26 mstari wa 26 na kuendelea. Nasema, nao walipokuwa wakila,
Nao walipokuwa wakila,
Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, Huu ndio mwili wangu.
Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, Huu ndio mwili wangu.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, ehe, ehe. Maana hii ndio damu ya agano. Wana wa Israeli walipewa agano katika Kumbukumbu la Torati. Sisi tuko katika agano kupitia Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku mtu ananielewa, lakini wana wa Israeli walipata agano katika Kumbukumbu la Torati. Yesu alimwaga damu ikawa ni agano. Sasa ukitaka Mungu akupiganie, atangulie mbele yako, ni lazima ufate, ulitende agano lake na maelekezo yake. Na Yesu akasema hii ni amri mpya ninayowapa, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa halafu pia mpende jirani yako kama. Hizo ni amri mbili peke yake ambazo Mungu amefanya nini? Ametupa. Sasa unataka Mungu akupiganie, kwa sababu ndani ya agano peke yake Mungu ndo anaweza kukupigania. Ndani ya agano, ndani ya maneno yake, ndani ya makubaliano ya agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza katika agano la Yesu, mpende Bwana Mungu kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa mali zako zote. Hilo ndo agano la Yesu Kristo. La pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa katika amri zote mbili hizi, Torati yote inafanya nini? Imekamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko kwa ajili yako, lakini sawa sawa na agano ambalo amefanya nini? Ameliweka. Huhitaji kuhangaika kwa vitu vingi. Cha msingi ni kwamba unatakiwa kujua kwamba agano hili ambalo Mungu amelisema kuhusu mimi, inatakiwa nilifateje ili kusudi Mungu apigane kwa ajili ya. Wana wa Israeli walipata mashaka kabisa. Wakasema, wana hatuwezi kuingia katika nchi ya ahadi, haiwezekani. Kwa sababu hawa watu ni wakubwa kuliko sisi. Labda nikwambie hivi, shetani ukipiga naye kwenye mwili anakumaliza, kwa sababu kwenye mwili anaujua mwili kuliko wewe mwenyewe unavyoujua. Umeelewa? Ukitaka kupigana na shetani kwa waganga wa kienyeji, heti unatafuta kusafishwa sijui nini kwa waganga wa kienyeji, shetani anajua hiyo triki kuliko ambavyo unaweza kujua, na atakuchezea triki kubwa sana. Utakuwa mtumwa wa kusafishwa kila siku na kufanya uganga mpaka utakapopotea. Kwa sababu inasema kwamba usimwache mwanamke mchawi afanye nini? Aishi. Unapokamata dawa ujue wewe na watoto wako wote mtatembea kwenye wakati mgumu sana. Haijalishi sasa hivi unaonekana una sura gani, but I'm telling you at the end utajua kwamba Mungu ni Mungu. As long umekaja kwenye madhabahu ukajisahau ukaenda kwenye njia hiyo, na kwambia utakapofika mahala Mungu ameamua kukuonyesha, utajuta, na wakati wa kujuta unakuwa haupo. Na ndio maana ni makini sana. Maana katika vitu Mungu ambavyo anavichukia ni hivi, ni kumshirikisha. Unajua hivi kanisani watu wanasema kwamba Mungu anawasaidia wale ambao wana, sijui wamepata wapi hilo andiko. Umeshasikia hiyo? Anakuambia Mungu anasaidia watu ambao wanajisaidia. Tangia lini wewe ukajisaidia? Kwa hiyo anaweza akaenda akanyunyiza vidawa kidogo alafu akaja kusali. Sio, umeelewa? Bado unafanya vitu kama hivyo. Lakini agano linakataa. Agano linafanya nini? Katika dhambi ambayo Mungu anaichukia sana ni shiriki na kuabudu miungu. Na unapomshirikisha Mungu katika hali labda ya uganga wa kienyeji, hii nazungumza na watu, nazungumza na kanisa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kipindi kinaruka. Umeelewa? Nazungumza na kanisa la Tanzania kwamba kanisani sasa hivi kuna watu wanapigiwa ramli na bado wanakuja kusali. Na ndio maana watu wanashangaa kwa nini mambo ya watu hayafunguki. Kila siku yamefungika, kwa sababu huwezi kumchanganya Mungu na vitu viwili. Aidha umeamua kumwamini Mungu kabisa au kuto kumwamini 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nakwambia leo, mchana wa leo, Mungu anayetangulia mbele yako hataruhusu vitu hivi vikupate katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na milango yote yako ya baraka iko wazi katika jina la Yesu.
Amen.
Maana Mungu anayetangulia mbele yako ndiye anayekusafishia nini? Njia.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, naamini umebarikiwa kupitia mafundisho haya toka kwa Prophet Billionaire John Mkeu na shuhuda mbalimbali. Kwa mafundisho zaidi na maombezi, tunakukaribisha kwenye ibada zetu kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi na siku ya Alhamisi ni saa 11 kamili jioni. Mahali ni Sinza Lego, barabara ya Shekilango, ndani ya 92 Hotel. Karibu sana na Mungu akubariki.
All I need is you, Lord. Is you.